Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika Kapu la Habari. Leo tuko nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayo kuwasilishia siku hii ya leo. Jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibar la wahakikishia usalama wananchi siku ya uchaguzi mkuu. Shule za Kiislamu nchini zahimizwa kuendana na mabadiliko ya dunia katika utoaji wa elimu. Na katika habari za kimataifa, baraza la mpito nchini Sudan lakanusha madai ya uwepo wa mazungumzo na RSF. Na mtazamaji, kabla ya kulianza Kapu la Habari kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, lakini pia tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kupata vipindi mbalimbali likiwemo Kapu la Habari. Tulianze Kapu la Habari kitaifa tukianzia huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja. Jeshi la polisi Zanzibar limewataka wananchi kutokuwa na hofu kuelekea katika siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025. Badala yake wajitokeze kushiriki mchakato wa uchaguzi kwa njia ya amani ili kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Zuberi Mgaya anatuma masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar, Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Kombo Hamis Kombo amewataka wananchi kujitokeza kushiriki uchaguzi bila hofu yeyote ya uvunjifu wa amani.
Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar linapenda kuwahakikishia wananchi wote wa Zanzibar kwamba hali ya ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inaendelea kuwa shwari na imara, na limejipanga kikamilifu kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama wa hali ya juu. Hivyo basi, naomba wananchi washiriki katika mchakato wa uchaguzi kwa utulivu bila hofu wala wasiwasi wowote, kwani vyombo vya ulinzi na usalama viko timamu kwa ajili ya usalama wenu.
CP Kombo ameelezea mikakati mbalimbali inayofanywa na Jeshi la Polisi kwa mashirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ikiwemo kutoa elimu kuhusu umuhimu wa utunzaji wa amani nchini kwenye makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii.
Kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, Tume ya Uchaguzi, vyama vya siasa na wadau wa amani, Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar limeweka mikakati thabiti ya kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hivyo basi, tumetoa ulinzi wa kutosha, tutaweka ulinzi wa kutosha katika vituo vyote vya kupigia kura na maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu na maeneo yote ya nchi. Na tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kudumisha amani na kuepuka ushawishi wa kufanya vurugu.
Aidha, CP Kombo amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuheshimu mamlaka za uchaguzi na kuwataka kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi wajitokeze kushiriki uchaguzi kwa njia ya amani.
Tunawasihi Viongozi wa vyama vya siasa, wafuasi na wananchi wote wafuate sheria, waheshimu mamlaka za uchaguzi na waendelee kuhubiri amani. Amani ya Zanzibar ni yetu sote na hakuna atakayekubaliwa kuichezea. Sheria itachukua mkondo wake na wale watakaovuruga amani watajilaumu wenyewe.
Namshukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja. Mtazamaji, tunatoka kisiwani Unguja tunavuka maji tena kwa mara nyingine tukirejea hapa Tanzania bara, huku kanda ya Ziwa huko mkoani Mara, ambako maafisa wa usafirishaji mkoani Mara wametakiwa kuwa mstari wa mbele kulinda na kutunza amani iliyopo nchini kwa kuwabainisha wote wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga amani katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025. Hilal Saifuriama anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Wito huo umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Pius Lutumo, wakati akizungumza na makundi mbalimbali katika jamii kuhusu umuhimu wa kutunza amani nchini. SACP Lutumo amesema elimu inayotolewa kwa maafisa usafirishaji imekuwa na tija kwa wananchi mkoani Mara kuhusu utunzaji wa amani kuelekea uchaguzi mkuu.
Tumekuja makusudi kuwahakikishia wananchi hao kupitia hawa vijana ambao ni wa usafirishaji lakini na wasafirishwaji ambao walikuwepo hapa kwamba mkoa wetu uko vizuri. Na tumekuja pia kuwahamasisha kwamba hata siku hii ya tarehe 29 ya kwenda kupiga kura waende kwenda kupiga kura kwa kujiamini kabisa, wakiamini kwamba mkoa wao uko salama. Tunasema uko salama kwa maana kwamba sisi tumejiandaa vizuri, tumetoa elimu ya kutosha, lakini tunao nguvu ya kutosha kwamba watu hawa wako salama. Tumefanya utafiti wa kutosha, tumeona watu wengi wa Musoma, watu wengi wa Mara kwa ujumla wake, wengi wanapenda amani.
Aidha, SACP Lutumo ametoa onyo kwa wote wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga amani iliyopo nchini, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu.
Kwanza hatuamini kwamba kutakuwepo na mtu anayeweza kuja kuharibu amani kwenye mkoa wetu wa Mara. Lakini kwa yule ambaye atajaribu kupitia vyombo vyetu vya upeanaji wa taarifa, moja, tuna uwezo wa kumpata hata kabla hajafanya hayo mambo. Lakini pili, akijaribu atashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na tatu, hawa watu tumewaambia wajitenge, wawe kunguru na yange yange, atajikuta yuko peke yake. Kwa hiyo atashughulikiwa yeye kama yeye. Hawa wenzetu wa bodaboda tumewaambia wachukue abiria asubuhi wawapeleke kupiga kura na baadaye wachukue kuwarudisha, na wao iwe fursa kwao kujipatia kipato siku hiyo.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa usafirishaji katika manispaa ya Musoma wamesema watashirikiana na jeshi la polisi kulinda hali ya usalama na amani kuelekea katika siku hiyo ya uchaguzi.
Kwa upande wetu sisi kama Musoma mjini, habari za maandamano kwa kweli sisi hatuna na hatuwezi kushiriki mambo yasiokuwa na maana. Sisi tunaahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendeleza amani tulionayo Musoma mjini.
Lazima tutoe elimu kwa wenzetu ambao hawajafika kuhusu tarehe 29, tuende kupiga kura afu turudi nyumbani. Na pia ile wanaosema kwamba habari za kulinda kura, hiyo sisi hatuna, ni kupiga kura na kurudi nyumbani ili kudumisha amani. Nchi yetu Tanzania iko vizuri, hamna mgogoro, hamna maandamano yoyote yatakayojitokeza.
Tunaendelea kusisitiza amani, upendo na mshikamano, na siku ya kwenda kupiga kura tuende tukatiki, na hatimaye tuendelee na shughuli zetu nyingine.
Namshukrani sana Hilal Saifuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara. Mtazamaji, hivi sasa tunaelekea huko mkoani Iringa ambako katika kuhakikisha utulivu na amani inabaki nchini hata baada ya uchaguzi, taasisi ya Dhinurain Islamic ya mkoani Iringa imewakutanisha pamoja viongozi wa dini ya Kiislamu mkoani humo kuwakumbusha umuhimu wa kuhubiri amani hasa katika kipindi hiki cha vuguvugu la uchaguzi. Ramadhani Yahaya anakuja na undani wa taarifa hii.
Akiongea katika semina hiyo, mudiri dawa taasisi hiyo amesema semina hiyo imeandaliwa kwa lengo la kuwakumbusha Watanzania wote umuhimu wa kulinda amani, kwani bila amani hakuna maendeleo yanayoweza kupatikana.
Maimamu tulisaidia misikitini kulizungumza, ndio kwa lengo letu la kikao hiki, ili tuweze kuendea uchaguzi kwa salama na amani, vile vile kuhimiza salama na amani katika misikiti na kukataza watu kuwa na dhana.
Mbaya kuandamana, kwa sababu maandamano hayatuletei tija na ni upotevu, ni ukosa adabu, kwa sababu kama amiri jeshi ambayo ni rais anazungumza jambo halafu sisi tunakaidi, ile kuwatii viongozi itakuwa ni jambo ambalo halipo na ni jambo ambalo tunalolikusudia sisi kwamba wote wa Tanzania tufungamane, tushikamane katika taa ya kumtii kiongozi wetu katika yale yaliyokuwa ya kheri, na ya kheri yanaonekana, mashallah, mabarabara yajengwa, mahospitali yajengwa, mashule yajengwa, watu wapata riziki zao kwa utulivu, kwa salama na amani, nchi imetulia. Kipi ambacho kinampelekea mtu awe na jambo kama hilo?
Mmoja wa wadau wa amani ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Mapinduzi, Fadhili Ngajilo amewataka maimamu na viongozi wa dini kuendelea kuhubiri ujumbe wa amani kwa waumini wao hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Na wao wametuomba sisi wanasiasa kuendesha shughuli zetu za siasa kwa amani, lakini na mimi nilipata fursa ya kuwaambia kwamba sisi tunawategemea wao kama viongozi wa dini kwanza kutuasa ili tusikwenda kinyume na amani na misingi ya amani ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada amesisitiza umuhimu wa Watanzania kuendelea kudumisha amani iliyopo, akibainisha kuwa amani ni nguzo kuu ya maendeleo na ustawi wa taifa. Huku katibu wa kadhi wa mkoa wa Iringa amesema jukumu la viongozi wa dini ni kuhakikisha wanaendelea kuhubiri amani na kuhimiza maadili mema kwa waumini wao.
Kubwa ambacho tulikuwa tunazungumza ni swala la amani, na tumerudia mara kwa mara kulizungumza hapa katika msikiti wetu huu.
Kwa wajibu wa viongozi wa dini kuhamasisha waumini kuhusiana na swala zima la kutunza amani. Hakuna kitu muhimu katika nchi kama amani. Amani ikitulia, ikikaa sawasawa, ndiyo itakuwa utulivu katika maisha ya binadamu. Kwa jambo la kwanza katika nchi ni wananchi au waumini kuwakumbusha katika swala zima la kutunza amani ya nchi iliyopo hapa.
Aidha, baadhi ya maimamu waliohudhuria semina hiyo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Amani na utulivu ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama viongozi wa dini kuilinda hii amani, kuhakikisha amani inaendelea, na kufanya hivyo ndio kushukuru neema hii ya amani.
Tumepata faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo wamehamasisha kwamba tuwe na amani. Chochote kile ambacho unaweza kufanya bila amani, kitu hicho hakiwezi kuwa na vizuri wala hakiwezi kufanyika vizuri. Wamehusia sana kuwa na amani. Hata huu uchaguzi unaokuja mbele yetu, watu kama wale ambao wanaenda kupiga kura basi wapige kura kwa amani, na kama wewe ambao hutaki kupiga kura basi usichochee watu waivunje ile amani.
Ramadhani Yahya, Mahaasin TV, Iringa.
Namshukuru sana Ramadhani Yahya kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Iringa. Mtazamaji, tutoke mkoani Iringa moja kwa moja tuelekee huko mkoani Singida ambako madrasa na vyuo vya dini mkoani Singida vimehimizwa kufuata mtaala maalumu wa ufundishaji wa elimu ya dini ili kuwasaidia wanafunzi kupata elimu kwa mpangilio sahihi unaoendana na viwango vya kitaaluma. Ramadhan Idi anakuja na undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na Shekhe wa mkoa wa Dodoma Dr. Alhaji Mustafa Rajab Shabani katika mahafali ya kwanza ya wanafunzi wa chuo cha dini cha Darul Mustafa kilichopo mtaa wa Nyankindi, kata Mitunduruni, manispaa ya Singida. Amesema ni vyema vituo vya dini kuendana na mfumo wa kisasa katika utoaji wa taaluma ikiwemo kutoa vyeti kwa wahitimu.
Walimu watoe total kwa mujibu wa taaluma za wanafunzi wao, na muhitimu anapopewa cheti, cheti ni alama na ni dalili ya kumwonyesha popote atakapokwenda, ataambiwa level yako ya elimu, tunaomba mustanadati zako, tunaomba CV zako. Kwa hiyo madarisi nyingi tunaomba zibadilike kutoka katika usomeshaji wa kizamani na kuja katika usomeshaji wa kisasa.
Leo tumewapa shahada wanafunzi 9 kwa ngazi ya mutawasi. Wanafunzi hawa tumedumu nao hapa kwa muda wa miaka 5, pamoja na kwamba wamepata shahada ya mutawasitwa, isiwe ni mwisho wao wa kuendelea kusoma na kujifunza zaidi, ili mwisho wa siku wawe wataalamu zaidi.
Kadhi wa mkoa wa Singida Sheikh Ramadhan Kaoja akizungumza kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Singida amewahimiza wahitimu hao kwenda kuwa mabalozi wazuri katika jamii.
Kama mwalimu ambaye amehitimu hapa, basi ana haja ya kuwa yeye ni kioo katika jamii, kiigizo chema katika jamii, au ni mfano mbora wa kuigwa. Kwa hiyo usia wetu kwamba waende wakaendeleze yale mazuri yote walioyapata hapa na wasishirikiane na makundi yoyote ya ajabu ajabu yasiyokuwa na maadili.
Hawa watoto hawakupewa vyeti kwamba eti wanamaliza, kwa sababu elimu yetu ya kidini ni tangu pale unazaliwa mpaka unakufa, wewe ni mtu wa kusoma tu. Vijana wasiposomeshwa hawatojua umuhimu wa dini yao na nini inaamrisha.
Nao baadhi ya wahitimu wakawa na haya ya kusema.
Tuna lengo kubwa la kunufaisha umma na pia tuna lengo la kuwa walimu wa kusaidia umma. Hayo ndo malengo ambayo kwamba tumeyatarajia sisi wahitimu mwaka huu.
Shekhe wetu ametufundisha malezi, ambacho shekhe wetu ametufunza tuwe na itikadi sahihi na tukaishi katika yale maisha ambayo Mungu anayataka.
Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Namshukuru sana Ramadhan Idi kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Mtazamaji, bado tunaendelea kusalia hapo hapo katika sekta ya elimu, tukitoka huko mkoani Singida moja kwa moja kuelekea huko jijini Dar es Salaam ambako shule za Kiislamu nchini zimehimizwa kuendana na mabadiliko ya dunia katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi ili kuandaa vijana mahiri watakaokuwa tayari kuipigania dini yao na taifa kwa ujumla. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila inasimuliwa hapa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi kampuni ya mabasi yaendayo haraka UDART na balozi mstaafu Dr. Ramadhan Kitwana Dau katika mahafali ya 18 ya shule ya sekondari ya Kiislamu Luqman iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam. Dr. Dau amesema shule za Kiislamu zina wajibu mkubwa na kazi ya ziada kuwajenga vijana imara wanaojitambua kulingana na mabadiliko ya kidunia.
Sisi wanafunzi wetu hapa lazima tuwaandae kwa malengo makubwa zaidi. Sasa kwa upande wa walimu, kwa Kiswahili cha siku hizi wanasema tujiongeze, pamoja na mitaala ambayo ni muhimu kuifuata kwa sababu lazima wafanye mitihani, lakini tuiangalie dunia inakwenda wapi hivi sasa. Hiyo mitaala iwe kama ndio minimum benchmark. Tuangalie sasa hivi dunia leo, watu wanazungumzia artificial intelligence, dunia inazungumzia fintech, financial technology, dunia inazungumzia mambo ya blockchain. Sasa sisi tukisema tumetimiza tu mitaala ya sekondari, wanafunzi watafanya NECTA akapata division 1 imetosha. Haitoshi. Kama tunaandaa vijana kweli kweli, lazima twende beyond mitaala hii ya serikali.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Ustadh Anas Abubakari Suleiman amewataka wanafunzi wanaohitimu elimu ya kidato cha 4 kwa mwaka huu kuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii wanazoishi.
Elimu tuliyoipata hapa shuleni basi iwe ni chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii zetu zinazotuzunguka. Tumepata mafunzo ya dini, tumepata maadili mazuri, basi sisi tuwe ni walimu huko mitaani, huko nyumbani, katika familia zetu, ili jamii iweze kunufaika na ile elimu tuliyoipata. Lakini vile vile elimu haina mwisho, kwa maana tuwe na chachu ya kusoma zaidi na kujiendeleza ili tuweze kufikia level ya juu zaidi ya elimu na tuwe na mchango kwa taifa letu kwa ujumla.
Tunashukuru sana walimu wetu kwa kutupatia elimu bora na tunaamini kwamba maarifa tuliyopata tutayatumia katika maisha yetu ya kila siku. Mimi binafsi malengo yangu napenda kuwa daktari. Hivyo nitatumia bidii zangu zote katika kusoma ili nifikie ndoto yangu. Kwa wanafunzi wanaobaki wafuate sheria na kanuni na wawe na nidhamu ili kufaulu katika masomo yao.
Aidha, kupitia mahafali hayo, Waislamu na Watanzania kwa ujumla wake wamekumbushwa umuhimu mkubwa kutunza na kuenzi amani ya nchi katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu 2025.
Tubakie na hii amani kwa kuelimishana mambo ya msingi. Sisi katika Uislamu ni umma bora ulioteuliwa katika umma, tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa tuwe mstari wa mbele, yeyote ambaye atakuja kwa tashwishi yoyote kushawishi kwa ajili ya uvunjishi wa amani au kitu ambacho kinapelekea uvunjishi wa amani, basi amwase akae mbali, kwa sababu leo hii tunafanya shughuli zetu za kiibada katika sehemu mbalimbali ni kwa sababu ya amani ambayo tuko nayo. Lakini tukikosa amani, basi kila kitu kitaenda kuharibika na hatuwezi kuipata hiyo amani tena, kama ambavyo ilikuwa nchi ya Yemen, watu wa Sabai walipuuza hiyo, na Allah tabaraka wa taala ameweka ni historia katika dunia hii mpaka kiyama kitasimama.
Naam, ni taarifa yake hiyo Bi Aisha Mpatila iliyosimuliwa hapa studio naye Rajab Shaban Matuga. Inatufanya tunatoka huko jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuelekea huko mkoani Katavi ambako serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA imeendelea kusambaza nishati safi ya kupikia kwa makundi maalum wilayani Mpanda mkoani Katavi, pamoja na kutoa elimu inayosaidia kuunga mkono juhudi za serikali katika kufikia malengo ya matumizi ya nishati safi nchini.
Taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo ya utoaji elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf ameitaka jamii kuchangamkia fursa ya majiko hayo ambayo yamerahisishwa upatikanaji wake kupitia ruzuku ya serikali.
Kama mlivyosema REA kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais unaiona kwa dhati kabisa ya kuwaokoa wananchi wake. Jiko moja katika bei ya kawaida bila ruzuku ya serikali unalipata kwa gharama ya shilingi 50,000 mpaka 60,000, lakini kupitia Mama Samia majiko hayo sasa mnayapata kwa shilingi 8,850. Ni faraja kubwa sana, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana mkayatumie majiko haya.
Aidha, mhandisi kutoka wakala nishati vijijini REA Ramadhani Mganga amesema watashirikiana na serikali ya mkoa ili kuhakikisha wananchi wote ndani ya mkoa huo ambao wanaishi pembezoni mwa mji wanatumia nishati safi ya kupikia.
Leo tulikuwa tumekuja kugawa majiko kwa watu ambao ni makundi maalum, na bado kulingana na mchakato mzima wa serikali ya mkoa kwamba wameomba hata tuendelee kuwazingatia watu wa makundi maalum. Kwa leo tumeweza kugawa majiko 60 kwa makundi maalum.
Tutauza majiko hapa takriban 60 kwa wenzetu wa makundi maalum, na majiko haya watayanunua kwa shilingi 8,850 hapa mkoa wa Katavi katika wilaya ya Mpanda. Na hii ni harakati zetu za REA kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuhamasisha, kutoa elimu na vile vile kutoa ruzuku kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia nishati safi ya kupikia.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa elimu hiyo pamoja na majiko banifu kutoka makundi maalum kupitia mkalimani wa lugha ya alama wameshukuru kupatiwa elimu hiyo itakayowanufaisha katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Anashukuru sana kwa mafunzo haya kutumia nishati. Asante kwa sababu, lakini viziwi wote uelewa ni changamoto. Sasa tumepata uelewa pamoja na usafi wa mazingira kwa kutumia nishati. Tutatumia vizuri kama jinsi walivyofundishwa. Asante sana kwa kutufundisha.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi iliyosimuliwa hapa studio naye Zuberi Mgaya, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tunapata mapumziko mafupi, na tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe umejiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni kapu la habari, na hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Baraza la utawala la mpito la Sudan limekanusha madai ya kuwepo mazungumzo yoyote ya moja kwa moja au yasiyo ya moja kwa moja na vikosi vya msaada wa haraka RSF huko Washington kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Baraza hilo limesema katika taarifa yake kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X kuwa wanakanusha kabisa kile ambacho kimesambazwa katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu kuwepo mazungumzo ya moja kwa moja au yasiyo ya moja kwa moja kati ya jeshi la Sudan na waasi wa RSF huko Washington, na kusisitiza kwamba kinachosambazwa kuhusu swala hilo si kweli kabisa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa msimamo wa serikali uko wazi na thabiti kuhusu mazungumzo ya suluhu yoyote ambayo ni kujitolea kwake kwa suluhisho la kitaifa linalolinda uhuru wa nchi, umoja, utulivu na haki za watu wa Sudan. Hata hivyo, siku chache zilizopita, mkuu wa baraza la utawala wa mpito Abdel Fattah al-Burhan alieleza nia yake ya kufanya mazungumzo kwa ajili ya maslahi ya Sudan na kukomesha vita kwa njia ambayo itarejesha umoja wa heshima ya nchi hiyo. Jeshi la Sudan limekuwa katika vita na waasi wa RSF tangu mwezi Aprili mwaka 2023 na hadi sasa zaidi ya watu 20,000 wameuawa na wengine milioni 14 wamelazimika kuwa wakimbizi kutokana na vita hivyo. Kwingineko, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kusitisha mara moja mazungumzo yote ya kibiashara na Canada, akitaja tangazo la television lililomtumia sauti ya rais wa zamani Ronald Reagan akipinga sera za ushuru kama kichocheo cha uamuzi huo. Kupitia chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema tangazo hilo lililodhaminiwa na serikali ya jimbo la Ontario limeonyesha mwenendo wa kukera unaolenga kuingilia masuala ya ndani ya Marekani, huku akiandika kuwa kwa kuzingatia tabia ya Canada isiyokubalika, mazungumzo yote ya kibiashara na Canada yamekoma kuanzia Oktoba 23, 2025 usiku. Trump alieleza kuwa video hiyo inalenga kuathiri maamuzi ya Mahakama Kuu ya Marekani, ikizingatiwa kuwa mwezi Novemba mahakama hiyo inatarajiwa kutoa uamuzi muhimu kuhusu uhalali wa sera zake pana za ushuru wa kimataifa. Uamuzi huo unatazamiwa kuwa mtihani mkubwa zaidi wa mamlaka ya urais wa sera za kiuchumi za Trump, ambao unaweza kulazimisha serikali ya Marekani kurejesha mamilioni ya dola zinazokusanywa kupitia ushuru huo. Tangazo hilo la dakika moja lililotolewa wiki iliyopita linaonyesha picha za soko la hisa la New York na mitambo ya mizigo iliyopeperusha bendera za Marekani na Canada, huku sauti ya Reagan ikisikika akizungumza. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, viongozi wa Umoja wa Ulaya wameanzisha hatua ya mwisho kuelekea kufikia makubaliano ya lengo la miaka 10 la kupunguza utoaji wa gesi chafu ya kaboni kuelekea mkutano mkuu wa mazingira wa Umoja wa Mataifa. Viongozi hao wameweka masharti ikiwemo kuacha nafasi ya makubaliano hayo kupitiwa upya tena katika siku zijazo, huku ikielezwa kuwa hakuna uamuzi wa mwisho uliofikiwa na hakutarajiwi uamuzi, ila mazungumzo hayo ya viongozi hao yanatarajiwa kutoa mwelekeo wa makubaliano ndani ya wiki mbili zijazo. Viongozi wa mataifa 21 ya Umoja wa Ulaya yamefanya mazungumzo mjini Brussels kujadili kupata mwafaka kutokana na malengo yao kadhaa walionayo, ambayo ni kuunga mkono biashara za umoja huo zinazodorora ikiwemo sekta ya magari, kwa upande mwingine kuongezeka katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo Umoja wa Ulaya unakabiliwa na shinikizo la lengo lao kubwa la kupunguza utoaji wa gesi chafu kuelekea mkutano mkuu wa mazingira wa Umoja wa Mataifa utakaofanyika nchini Brazil mnamo Novemba 10, 2025. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukrani sana Al-Akhi Nuhu Stima kwa taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibar la wahakikishia usalama wananchi siku ya uchaguzi mkuu. Shule za Kiislamu nchini zahimizwa kuendana na mabadiliko ya dunia katika utoaji wa elimu. Na katika habari za kimataifa, baraza la mpito nchini Sudan lakanusha madai ya uwepo wa mazungumzo na RSF. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Ni siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan nikuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.